Sisi kama Watanzania, naweza kusema ni Watanzania, tuna upeo mdogo sana wa kufahamu, lakini kwa sababu tunahitaji kufahamu zaidi, ndio maana tunajuzana kila wakati na hatuchoki. Na ndio maana nimesema nilipoanza nyimbo yangu ya mimi ni Baraka the Prince, afu nikasema ni nyimbo yangu, watu wakaona nyimbo yako Romy, alafu hujaimba nyimbo yako kivipi? Lakini sikukata tamaa, nikafanya nyimbo ya pili ambayo nimewashirikisha kina Gigy Money. Ikabidi katika nyimbo ya pili kina Gigy Money nikaongea mwisho kidogo ili ifahamike kwamba okay, Romy angalau ameongea. Bado ni ngumu pia watu kuelewa kwamba Romy anatoa albamu na haimbi. Sio kama sitoimba, nitajaribu hata nyimbo mbili tatu albamu ya pili. Pointi ya msingi ni kwamba nilifanya listening party. Ile ilikuwa ni listening party kwamba nimealika watu tofauti tofauti tusikilize nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yangu ambayo nitakuja kuiachia hapo baadaye, ambayo ndio listening party ilikuwa mwaka jana, nilikuwa tarehe 16 ile, ne? Ilikuwa ni mwaka jana, ni siku yangu ya birthday ilikuwa. Ilikuwa point ilikuwa ifanyike listening party tarehe 16 na baada ya wiki 2 album itoke. Lakini kwa sababu nyingi ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, zinaweza kuwa ni sababu nzuri zaidi, ndio maana album inatoka tarehe 16 ambayo ni birthday yangu pia, ambayo ina share na partner pale anaitwa Nel Shakanji. Kwa hiyo ile ilikuwa ni launch ya album. Kuweka sawa tu kwamba ile ilikuwa ni listening party, ni party ya kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album Changes. Na ndio maana nyimbo kama ya Tashtiti ambayo iko Mbosso na Zuchu ni nyimbo ambayo imesikika sana mtaani kwa sababu tuliplay pale kidogo. Rotate ambayo inasikika ya Sizamili na Diamond Platnumz imesikika sana mtaani kwa sababu pia iliplay kidogo. Tuliplay kama nyimbo tano. Kwa hiyo katika album kuna nyimbo 15. Kwa hiyo bado tuna nyimbo 10 ambazo hazijasikika ambazo rasmi zitasikika tarehe 16.